Karibu mtazamaji wa Mugambo TV. Aliyekuwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya Rigathi Gachagua leo ameweza kuwashangaza Wakenya wengi kwa jumla, haswa wale kutokea katika eneo la Mlima Kenya baada ya yeye kutoa matamshi kuhusiana na uchaguzi wa Umoja wa Afrika ama African Union ambao uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika kesho, ambapo aliyekuwa kiongozi wa upinzani na kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga atakuwa akiwania kiti cha kuwa kiongozi wa Umoja wa Afrika, that is the African Union. Lakini swali ambalo Wakenya wanajiuliza, iweje Gachagua kwa wakati huu ametoa matamshi ya kumuunga mkono Raila Amolo Odinga? Mpango wa Gachagua ni upi? Na je, mbona Gachagua atamke matamshi haya kwa wakati kama huu? Kabla tuweze haswa kuzamia katika statement ya Gachagua, nataka haswa tuweze kuzungumza kuhusiana na siasa za Jamhuri ya Kenya kwa jumla. Rigathi Gachagua anajua kurejea kwa Raila Amolo Odinga katika siasa za Jamhuri ya Kenya kutaweza kumnyima nafasi ya yeye kuendelea kuwa na influence kubwa ambayo ameweza kuwa nayo tokea alipopata kung'atuliwa mamlakani kama naibu wa rais. Hivyo Gachagua lazima aweze kutaka Wakenya wote waone yeye ni mtu ambaye analitakia taifa la Kenya kwa jumla mafanikio, na kuonyesha kwamba analitakia taifa mafanikio ni kuweza kumuunga mkono Raila Amolo Odinga. Ila ndani kabisa kwa roho yake mwenyewe Gachagua anaomba kabisa kuanguka kwa Raila Amolo Odinga. Ikumbukwe wabunge wa Azimio la Umoja waliweza kushikana mkono katika kung'atuliwa kwa Rigathi Gachagua na wale waliokuwa wakimuunga mkono Raila Amolo Odinga kwa kuweza wale walikuwa wakimuunga mkono William Ruto kwa kuweza kuunga mswada ulioletwa bungeni wa kuweza kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua. Sasa mtaniruhusu niweze kuzamia katika kusoma statement iliyoweza kuachiwa leo na Rigathi Gachagua kuhusiana na Raila Amolo Odinga. Kupitia ukurasa wake wa kijamii na kurasa zote zake za kijamii, Rigathi Gachagua aliweza kuzungumza na haya ndiyo aliyoweza kuyasema Rigathi Gachagua. Anasema hivi Riggy G: "Kenya's finest, Right Honorable Raila Amolo Odinga is undoubtedly the best bet for the African Union Commission chairmanship. Africa deserves the best. There is no doubt about Raila's world view and championship for African Union. As a continent, we need a Raila Odinga character to gel the Anglophone and the Francophone selves towards the continent of the future. His win in Addis Ababa imprints his quest for his Pan-African spirit he has lived and championed. Raila Odinga's win will be good and progressive for Africa. His victory will be a win for Kenya, our motherland." Na huu ni ujumbe kutokea kwa Rigathi Gachagua. Na Rigathi anamaanisha kwamba Raila ana umaarufu wa kutosha kuweza kukishikilia hiki kiti. Na akikishikilia hiki kiti ina maana kwamba viongozi na wakazi wa taifa la Kenya watakuwa wameweza kujinyakulia nafasi kubwa in the Kenyan, I mean in the African leadership and even in the world leadership stage at large. But inside, Rigathi Gachagua knows that the best bet for Kenya to be able to beat William Ruto and remove William Ruto from power, they deserve Raila Odinga to be back. Because if Raila Odinga wins the AU chairmanship, that means he will go ahead to support William Ruto in the year 2027 general election, which means most of his followers will follow the suit, and that will jeopardize chances of anybody vying against William Ruto. So Gachagua has to make this statement. And this statement is to convince the people of the Republic of Kenya that no matter the differences that we have had as brothers and sisters in this republic, we also have to unite against one, to unite when it comes to One front, which is Kenya. Kumbuka Gachagua mara nyingi ameweza kutajwa kama kiongozi ambaye amekuwa mbinafsi, amekuwa akieneza siasa za ukabila na siasa za mgawanyiko katika taifa la Kenya. Na hivyo kama Gachagua mwenyewe anasema Raila tosha, viongozi wengine ambao pia wamekuwa wakimuunga mkono Gachagua watasema Raila tosha, na taifa la Kenya lote litasema Raila tosha. Hata ingawa Raila Amolo Odinga ana ufasaha mkubwa, I mean, ushawishi mkubwa sana kwa mataifa yote ya Afrika, maana inaaminika kwa sasa amezipoteza kura mingi sana yeye mwenyewe Raila Amolo Odinga. Hivyo kuna nafasi kubwa ya kwamba Raila Amolo Odinga ataweza kung'atuliwa mamlakani. Ina maana Raila Amolo Odinga akiweza kujinyakulia nafasi ya Afrika, tutaweza kupoteza one key aspect in the Kenyan politics, and that is opposition. Once we lose the aspect of a very strong opposition leader, then we as a country are doomed. And if Rigathi Gachagua's statement was a genuine one, then that means Rigathi Gachagua wants to inherit the seat that Raila Odinga has held in the Kenyan politics for a very long time, being the face of opposition and being the face of what is good for the people of the Republic of Kenya. Are we together? So right now, Rigathi Gachagua has to look as somebody that's want Raila Amolo Odinga to continue holding the seat as the African Union chair. Lakini ikumbukwe mataifa mengi kutokea katika muungano wa Afrika Kusini wa maendeleo, the Southern African Development Community, the SADC bloc, iliweza kutoa statement hapo jana ikiwaomba wafuasi wake wote mataifa 16 kuweza kuungana kwa pamoja kuweza kung'atua mamlakani kinara wa, I mean, kuweza kumfanya ambaye ni mwaniaji wa kiti cha African Union chairmanship wa kutokea katika taifa la Madagascar, anaitwa Randriamandrato, ya kwamba aweze kuweza kushinda kile kiti. Now, which means about 16 countries withdrew their support for Raila Amolo Odinga, na Raila Odinga alikuwa na mataifa takriban 21 yaliyokuwa yakimuunga mkono, which means there is a bigger possibility that these countries will follow what they are being told by the South Africa. And if they do so, then Raila Odinga won't win. And if Raila Odinga won't win, that will be a very big win for Kenya. And if Raila Odinga loses, is there a chance that Raila Odinga will come back into the country and join hands with Rigathi Gachagua to unseat President William Ruto in the current position that he holds as the President of the Republic of Kenya? Ndilo swali ambalo wengi wanaendelea kujiuliza. Lakini cha kwanza unapaswa utambue ya kwamba kuweza kumuunga mkono kwake Rigathi Gachagua kumuunga mkono Raila Amolo Odinga sio kwa sababu anamtakia mazuri sana, ni kwa sababu anataka taifa la Kenya lote kuweza kumuona yeye kama kiongozi ambaye anapigania muungano wa taifa la Kenya kwa pamoja. Wanasema the Itungatis and the Azimio members of parliament wapo wanapanga kuweza kuungana kama Raila Odinga ataweza kupoteza kiti cha African Union. Je, kuna uwezekano Raila kupoteza kiti hiki? Kwa sasa nikiweza kutoa asilimia za Raila kuweza kushinda kiti kama chairman wa Muungano wa Afrika, nitasema asilimia 30. 30% are the chances that Raila Odinga has to win this seat. But for the prayers of the people of the Republic of Kenya, the 70% lies on them who are praying that Raila Odinga loses. And if Raila Odinga loses, then that means Kenya has a chance again in the election of the year 2027 against William Ruto. Na Gachagua atakuwa katika mstari wa mbele kuweza kumpinga William Ruto. Ni hayo kwa sasa, tuungane katika video zetu zijazo. Usisahau hii ni Mugambo TV. Mimi niite F K Mwenda.